Familia moja katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, inaomboleza baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 14 kufariki baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu. Watoto wengine wanne wa kati ya miaka 8 na 12, akiwemo wa jirani, wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Nyanya ya watoto hao anasema aliwapikia chakula na kisha kuondoka nyumbani. Aliporejea na kuwaandalia chakula hicho, mmoja wao alianza kutapika na kuendesha. Mtoto huyo alifariki akipokea matibabu hospitalini. Watoto wengine waliokula chakula hicho pia walianza kuhangaika na wanaendelea kupokea matibabu hospitalini.
Walinitumia mpaka asubuhi, waliniambia niende na watoto wengine nyumbani. Amebaki watoto wawili kwa kitanda. Kufika Jumatatu saa 1 wananipigia simu, Chanzi anawaka dunia.
Kuna mambo ambayo yanafanyika kwa hii boma, watoto karibu watoto sita wanafika wakati wanafariki, wanapatiwa mtu anapatiana sumu kupitia kwa mandisi.
Area hii yetu ya Katu ni area mbaya sana. Pombe iko nyingi, bangi iko nyingi, bangi inafutwa, pombe inakunywa, mbele na nyuma ni pombe. Na hiyo mambo tujui huyu mtu alifanya hii kitendo, alitoka kwa pombe ama alitoka wapi? Serikali tusaidie, sisi tuko na shida kwa sababu